Leo napenda nikukumbushe njia rahisi sana ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazokusumbua hapo nyumbani kwako. Inawezekana ni maradhi yanakusumbua, inawezekana ni matatizo ya kiuchumi yanakusumbua, inawezekana ni mahusiano yako yanakusumbua, inawezekana ni kazini hauna amani, au mambo yako mengine mbalimbali hayaendi vizuri, na umejitahidi kutafuta majawabu kila sehemu, unaona bado mambo hayaendi vizuri. Nataka nikukumbushe kanuni muhimu sana ambayo tulipewa na Mungu wetu aliyetuumba. Ninaamini kabisa ukiifuata hiyo kanuni vizuri, changamoto zozote kwenye maisha yako zinakwenda kuisha. Kanuni yenyewe imetajwa kwenye Biblia. Kwa wale wasomaji wa Biblia, kanuni hii imetajwa kwenye Biblia. Na yenyewe inasema, waheshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi na heri duniani. Waheshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi na heri duniani. Katika zile amri 10 ambazo Mungu alitupea, hii ndio kanuni pekee ambayo ilikuwa na ahadi ndani yake. Kwa ukiwaheshimu baba yako na mama yako vizuri, tayari utapata miaka mingi, lakini miaka yako itakuwa yenye heri. Tukisema heri tunamaanisha baraka. Nafikiri unaweza kukumbuka, kwa wale pia wasomaji wa Biblia, mnakumbuka kisa cha Isaka na mtoto wake anaitwa Esau na mtoto wake anaitwa Yakobo. Ilifika wakati Isaka anataka kufa, akamwambia mtoto wake mkubwa Esau, nenda kaniletee kitu nile niweze kukubariki. Nenda kawinde, kwa sababu yule jamaa alikuwa mwindaji, akamwambia nenda kawinde uniletee mnyama nimpendaye, nile niweze kukubariki. Umeona, yule mzee alikuwa ni tajiri sana. Kama mnaofuatilia fuatilia historia hapo, mnagundua kuwa baba yake ndio alikuwa anaitwa Ibrahim, alikuwa ni tajiri mkubwa, na yule mtoto alikuwa ni pekee pale. Kwa hiyo inamaanisha baada ya baba kufa, zile mali za baba zilienda kwa Isaka. Alikuwa na tajiri, lakini ilipofika pointi ya kutaka kumbariki mtoto wake, alimwambia mtoto wake, nipe kitu nile ili nikubariki. Je, wewe huwa unawapa nini wazazi wako ili wakubariki? Kwa sababu umeshajua heri na baraka zako ziko kwa wazazi wako. Je, huwa unawapa nini ili wakubariki? Tulio wengi sana huwa tunawasahau wazazi wetu. Tunasahau ahadi hii ambayo Mungu ametupa. Tuko bize sana na watoto wa mama mkwe. Uko tayari kufanya chochote ili mme wako afurahi, uko tayari kufanya chochote ili mke wako afurahi, lakini unawatelekeza kabisa wazazi wako. Je, unakumbuka mara ya mwisho kununua luku ya mama yako nyumbani ni lini? Kulipia bili ya maji kwa mama ni lini? Kulipia kingamuzi cha mama yako ni lini? Kumpa zawadi mama yako ni lini? Kufanya hivyo kwa baba yako ni lini? Unaona, hapana. Ukimpa baba yako shilingi 10,000, 50,000, bas miezi 6 itapita bila kujali kabisa. Sasa unaambiwa ili ufanikiwe soma sana, ili ufanikiwe fanya kazi sana, ili maradhi ya kutoke fanya hivi, na vitu vingi ambavyo umekuwa ukivisikia. Lakini unaisahau kanuni hii ya kimungu ambayo tumepewa moja kwa moja, kuwa ukiwaheshimu baba yako na mama yako, miaka yako itakuwa mingi na itakuwa ni yenye heri duniani. Kwa hiyo ikiwa unakabiliwa na changamoto yoyote, iwe ya kiafya, kimahusiano, yoyote changamoto, hebu rudi nyumbani kwako, nenda katengeneze na wazazi wako, peleka zawadi kwa wazazi wako, peleka kitu kwa wazazi wako, alafu waambie changamoto unayopitia. Mama, mimi sina kazi, nimeshatafuta kazi kwa muda mrefu, lakini bado sijafanikiwa. Mama, nakupa hiki kitenge, naomba kila ukikivaa ukumbuke kuwa mimi mwanao fulani nina changamoto fulani inanisumbua. Baba, ninakupa hili koti, naomba baba ulivae.
Lakini kila ukilivaa, baba, naomba ukumbuke mimi mwanao fulani ninapitia changamoto 1, 2, 3. Naomba baba unisaidie changamoto hizi ziweze kuondoka. Naomba utambue maombi ya wazazi wako yana nguvu kuliko maombi ya mchungaji wako. Maombi ya wazazi wako yana nguvu kuliko maombi ya imamu au shehe wako. Watumie wazazi wako, waheshimu wazazi wako, wapende wazazi wako. Hao ndio watakuvusha. Hata kama unawaona ni wanyonge wanyonge hivi, unajiona mimi nimeshakuwa yule mama mlevi, yule mama mwembamba vile, vile unavyowaona vile vile, ndio Mungu aliruhusu wewe unayejihisi mkamilifu uzaliwe na wao. Hivyo vyovyote itakavyokuwa, waheshimu wao, na wao ndio wamebeba funguo ya mafanikio yako. Hivyo changamoto yoyote ambayo unaikabili, funguo ya kutoka kwenye huo mlango wanayo wazazi wako. Rudi kwa wazazi wako. Wazazi wamepewa daraja hilo la juu sana kwenye maisha yetu na Mungu. Chochote wanachomuitia Mungu kwa ajili yetu huwa kinakuwa sawasawa. Hivyo watumie wazazi wako kutatua changamoto zinazokusumbua. Iwe umeshatafuta mtoto kwa muda mrefu, iwe umeshafanya mambo gani kwa muda mrefu, umeshakata tamaa, ikiwa wazazi wako wapo, nenda kawalilie wazazi wako. Hakika ninaamini kabisa utaona mambo yamekuwa sawasawa. Inawezekana wazazi wako wameshatangulia mbele ya haki. Nenda pale ambako wazazi wako wamelala. Nenda pale pale kamwombe Mungu. Mwambie Mungu, naomba unikumbuke mimi niliyezaliwa na hawa waliolala hapa. Naomba unisaidie niweze kupona, niweze kutatuka kwenye hii changamoto, niweze kuvuka kwenye hii changamoto, niweze kutoka kwenye hii shida yangu. Utaona mambo yamekuwa vizuri sana. Wako wengine wanatudanganya, wanasema usiende kuomba kwenye makaburi kwa sababu ni mizimu. Usiende kuomba sijui hivi, unafanya ushirikina. Please over please. Wao wanatuambia twende tukahiji kwenye makaburi ya mababu zao. Wanawaheshimu mababu zao, wanawaita watakatifu. Lakini baba yako wewe, mama yako wewe, wanasema huo ni mzimu. Funguka akili. Mzazi wako sio mzimu. Usimfanye mzazi wa mwenzako kuwa bora na kumuona mzazi wako ni mzimu. Nenda pale walipolala, nenda kaseme shida zako pale, nenda kaombe mambo yako pale. Hakika ninaamini mambo yatakuwa vizuri. Kwa wale ambao mnasoma Biblia, nafikiri mnajua kuna baadhi ya watu walifufuliwa baada ya kuwekwa kwenye mifupa ya watu fulani waliokufa. Kwa nini hawakupata uponyaji pembeni, wakapeleka pale pale kwenye mifupa? Iko nguvu pale isiyoonekana. Nenda kazungumze mambo yako pale ambako wazazi wako wamekufa, pale ambako wazazi wako walizikwa. Nenda pale kayaseme yale, utaona matatizo yako yanakwisha, changamoto zako zinaondoka, mambo yako yote yanakuwa vizuri. Nafikiri unaweza kunielewa vizuri sana nguvu ambayo wazazi wetu wanayo. Itumie hiyo nguvu na umuombe Mungu. Ninaamini kabisa changamoto zote zinaweza kuisha kwa njia hiyo. Pengine umependa somo hili na unatamani kuendelea kujifunza mambo kama haya na mengine mengi. Bonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video hii ili usiwe unapitwa na masomo mazuri kama haya ambayo nimekuwa nikifundisha hapa mara kwa mara. Mpaka wakati mwingine, na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.